Hamuishii hapo mkasema hivi, je, mradi huu umebeba gharama halisi? Tumepata thamani halisi ya mradi wenyewe tuliojengewa hapa? Kwa sababu kuna mambo mengine assessment yake huhitaji hata kwenda chuo kikuu wala wapi. Mtu akija hapa akisema ukumbi huu kwa sasa kama unajengwa umetumia bilioni 1.5, bilioni 2, unaweza kama inafanana nini? Na hii profesa, with all due respect kwa maengineer wetu, akija mtu hapa akisema mkuu wa mkoa, sasa tunataka tukupe taarifa kuhusu huu ukumbi. Ukumbi huu umetumia bilioni 25. Oh my God. Kweli kweli kabisa, mimi hapa nahitaji kwenda chuo kikuu kujua huu ukumbi umetumia. Maana unatafuta thamani halisi ya fedha iliyotumika pale, huioni. Nitaizungumza vizuri zaidi, nitaieleza hapa. Lakini la kwanza unachotaka kuangalia ni watu wameingia ndani. Angalia tumeketi humu ndani. Injinia angekuwa loose hapa, pakitokea tetemeko hapa au mvua imenyesha hapa, hili jengo linaweza likadondoka hapa wote tukafa. Nani asiyekumbuka habari ya Temeke? Gorofa aliwahi kuanguka pale likavunjika kama mhogo. Likaanguka hapo chini. Nani asiyejua mambo ambayo yametokea kule Nigeria? Nyumba ile ilikwenda pale ikaanguka. Nani asiyejua kuhusu madaraja ambayo yamevunjika na yameua? Na waliosimamia jambo lile ni mainjinia. Hey, come on engineers. Sisi hapa hatuwezi wote tukajua habari ya hii profession yako. Lakini wewe umesoma habari hizi, kwa hiyo wewe ni jicho letu kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wako na kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania. Watu hawa hawajui vitu hivyo, wakienda pale wao mara ngapi tumekwenda katika madaraja? Mara ngapi tumewasimamisha hapa mainjinia? Tukawasimamisha kazi. Tena asante Mungu, leo nimejifunza kwamba kumbe swali la kwanza nauliza, leta kitambulisho. Utaisikiaje? Utamwambia injinia soma hiyo, lakini kwanza hebu niletee hapa kwanza kitambulisho. Kama una kitambulisho kaa pembeni. Na miradi hii unachukua wakati mwingine unakwenda pale. Sikonge, I don't want to look down upon you. Hospitali zetu tulizopata sasa hivi ambazo zimeletwa na rais wetu huyu, bilioni 1.5 kila hospitali ya wilaya. Sasa hivi tunajenga hospitali huyu, na sasa hivi tunajenga hospitali nyingine iko kule Sikonge. Sasa hivi tuna vituo vya afya hapa maili 5, hapa kuna kituo cha afya not less than 500 million shillings. Inajengwa kwa gharama kubwa sana. Leo tunapozungumza hapa, lazima tutizame jambo hili vizuri. Je, tunafanya nini? Wewe mtu anaondoka hapa, mimi nakwenda pale namwambia hivi, sasa bwana, mimi nataka nipate kazi yako unaofanya hapa, nipate mpango wa kazi. Hana. Sasa namwambia kama huna mpango wa kazi hapa, utajuaje kama unadanganywa hapa? Kwa maana na kokoto yenyewe inajulikana size yake, hii size. Na huwa napima wakati mwingine profesa, watu wanaona huyu mtu wa ajabu sana, amekosa kazi ya kufanya, hii kazi sio ya kwako. Nendeni mkasome. Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 inayosema, inuka injinia ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. Nenda kaitende kazi hiyo. Iko, nenda mkasome pale. Wote tu maandiko matakatifu huwa hayana huyu ni Muislamu au Mkristo. Mimi huwa nasoma Qur'an. Naangalia kule kwa sababu kuna vitu vimewekwa kule. Hii habari ya kwenda kusoma na kwenda kujiendeleza na kujiendeleza na nini? Malaika Jibril alitumwa akaambiwa akamwambie mtume ikra. Maana yake nini? Maana yake soma. Waambie waitafute elimu kutoka Tabora mpaka Uchina. Mnasema maneno haya baba askofu, unaniangalia Dr. Isaac Sile, kwa nafasi yangu mimi ni kiongozi wa Waislamu pia hapa. Kama Waislamu wananikataa wakataa, waseme kwamba wewe sio kiongozi wetu, wasema hapa. Wanasema waambie soma. Na wazee wanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Wewe unakaa na injinia ameketi hapo, hajajua mambo. Zamani walimu walikuwa na kitu kinaitwa MTU, mpango wa Tanzania UNICEF UNESCO. Watu wanakwenda kupigwa msasa, wanakwenda kuzungumza nao, wanamwambia bwana, sikiza, wewe huwezi kung'ang'ana hapa na hesabu za kikwetu zile zenye tija hapo. Ukiulizwa maswali mawili pale darasani, watoto siku hizi wanasoma kompyuta, wanasoma vitu, wanajua. Kwa hiyo mviringo ule wa kushoot mpaka mishale inatoka nje pale. Ukifika kwenye darasa la namna hiyo, wamesoma watoto, wanajua mahesabu, wanajua engineering, wanajua vitu wakiwa wadogo, toddler. Mwalimu akishaona anapwaya pale, atakufanya hata sema nani mwenye swali, Anasema Nani hana swali? Kwa nini? Kwa sababu anaogopa ataulizwa maswali pale ndani. Engineer, soma hiyo.